Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Amen. Naitwa Neema Eli John, niko na mume wangu anaitwa Amani Msanya na watoto wetu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumshuhudia Mungu kwa ajili ya baraka hii mnayoiona hapa mbele.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi, vigeregere.
Tulianza kusali hapa mwaka jana mwezi wa 7 mwanzoni kabisa, mara baada tu ya kufunga ndoa.
Amen.
Tulivyokuwa hapa
Naye anataka kuongea. Ana ushuhuda.
Jumapili mojawapo tukatoa sadaka kwa ajili ya kupata watoto. Na specifically tukaweka kwamba tunataka mapacha.
Amen. Kuna kitu cha kujifunza leo eh?
Jumapili iliyofuata tukamshukuru Mungu kwamba tumepata uzao na tunaamini kwamba ni mapacha, pamoja na kwamba bado tulikuwa hatujajua kama ni kweli.
Hem, tuelezee sasa. Hatujaelewa, umetuvuruga. Jumapili mlitoa sadaka kwa ajili ya watoto.
Ndio. Ndio.
Alafu Jumapili inayofuata mkatoa shukrani.
Tukatoa shukrani kwamba tumepata watoto.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ebrania 11 inasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo alienda kutoa sadaka akiwa na uhakika. Hivi hapo kuna namna Mungu atafanya kweli? Ehe.
Baada ya muda kama wiki 6, ni kweli nikapata dalili, tukaenda hospitalini, nikafanyiwa ultrasound, nikaonekana kweli ni mjamzito na ni watoto mapacha.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya.
Kiukweli tulimshukuru sana Mungu na tulikuja tena ibadani tukatoa sadaka ya shukrani, na baada ya hapo safari ya ujauzito ndo ikaanza. Nikawa napata changamoto sana, natapika sana, naishiwa maji, nalazwa hospitali, narudishwa nyumbani. Jumamosi mojawapo kama nikiwa na miezi 4 hivi kuelekea 5, nikaja kwenye ibada ya Jumamosi. Daddy John alikuwa anahudumia. Tukaombewa. Nilivyotoka pale siku hiyo hiyo nililazwa, lakini tuliamini ya kwamba hii ndo mara ya mwisho tunalazwa.
Amen.
Baada ya hapo na kweli ikawa ni mara ya mwisho. Sikulazwa tena, nikaendelea vizuri kabisa. Lakini mioyoni mwetu tukaona kama kutakuwa kuna shida, hatuelewi ni nini. Basi mume wangu akasuggest tupande mbegu kwa ajili ya uzao, watoto wazaliwe salama na mimi niwe salama. Tukaja tukapanga kwamba tuje kutoa mbegu. Ikawa either tuje tu kutoa kama Jumapili kawaida tunavyokuja mbele kwa ajili ya shukrani, lakini moyoni mwetu tukasikia kama kwenda kuonana na mtumishi. Ila tulikuwa hatuna connection yoyote. Tulivyokuja hapa tulikuja wenyewe, tuliona mtandaoni, kwa hatukuwa tuna watu wote tunaowajua. Tukasema inawezekana vipi kwenda kumuona mtumishi? Tukaendelea kujitia moyo kwamba iko siku tutafanikiwa. Jumapili moja hapo tukaja kanisani, Daddy Bella alikuwa anaongoza ibada. Kwenye mahubiri akahubiri, akatoa ushuhuda wa mtu mmoja kutoka Mwanza anayedili na masuala ya madini. Aliwahi kuja akamtafuta kwa almost 2 weeks, hakufanikiwa kumuona. Tukiwa ibadani tukaanza kutaniana, sasa leo sisi ndo tumekuja, alafu kweli tutapata nafasi? Tukajitia moyo kwamba tuliomba kibali, kwa hiyo tunaamini ya kwamba tunaweza tukafanikiwa. Baada ya ibada tukaonana na disciple Lema, tukamwambia tunaomba tupeleke kwa mtumishi, tunataka kupanda mbegu.
Amen.
Kiukweli tulipata kibali cha ajabu, wenyewe mpaka tulishangaa. Disciple, tunakushukuru kwa sababu ulituunganisha vyema.
Amen. Amen.
Tulivyofika kwa Daddy Bella tukamweleza kilichotufanya tuende pale tukiwa na sadaka yetu ya mbegu. Akanitoa nje, akabaki na mume wangu. Baada ya muda nikarudishwa ndani. Akatuambia hichi kitu mlichokifanya sio kwa akili zenu, ila mliongozwa kufanya hivyo.
Amen.
Baada ya hapo akanipangia ratiba ya kuja maombi. Nikawa nakuja maombi mpaka almost najifungua. Akatuambia tarehe ikipangwa mtuambie. Tukamwambia siku ambayo nilikuwa napelekwa theater asubuhi. And then nilivyoingia theater changamoto ikaanza. Ile sindano ya nusu kaputi Ikakataa kushika. Zikachomwa kama 4. Nikaanza kupata mashaka. Hata yule aliyekuwa anachoma naye akaanza kupata mashaka. Lakini nikaanza kumsihi Mungu. Sindano ya 5 ndo ikakubali. Baada ya hapo operation ukaendelea. Wakati operation unaisha, nikaanza kupata baridi kali sana. Wakaanza kujiuliza ni nini shida. Wengine wakasema haina shida, ata recover. Baada ya muda nikapelekwa recovering room. Nilivyofikishwa pale, baridi likaendelea kuwa kali, afu bahati mbaya pressure ikaanza kushuka. Pressure ikaanza kushuka, madaktari wakaanza kuulizana, kuitana ni nini kinatokea. Kuna any internal bleeding, wakaangalia hakuna, kila kitu kiko sawa, lakini sasa shida ni nini? Yaani wakati wanaendelea kujiuliza, wananisemesha, nikawa na wajibu, najisikiaje, nasikia tu baridi. Baada ya muda nikaanza kukata kauli. Nikawa siwezi tena kusema. Wao wakawa wanaendelea kuhangaika kutafuta ni jinsi gani ya kuniokoa. Nikaanza kusali kimoyomoyo kwamba Mungu, ninashukuru kwa baraka ya watoto. Ninaomba unipe kibali cha kuwalea hawa watoto.
Amen.
Hukunipa tu ili waje alafu walelewe na watu wengine. Ninakusihi, ninaomba baraka hii ulionipa ya kuwaleta duniani, naomba unipe na baraka ya kuwalea.
Amen.
Baada ya hapo wakahangaika hangaika, then wakafanya kuniongezea joto la mwili. Kiukweli namshukuru Mungu, pressure ikaanza kurudi juu na nikaanza kusemeshwa, nikaanza kujibu.
Amen. Amen.
Nilimtukuza sana Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen.
Tulipotoka hapo tukamshukuru sana Mungu, nikamwelezea mume wangu ni nini kilitokea. Akaniambia, unajua ile siku tulipoenda kwa Daddy Bella, alipokutoa nje alisema kwamba alikuwa anaona kwamba ukiingia hautoki. Kiukweli tulimtukuza sana Mungu na kumshukuru kwamba hakika niliingia na nimetoka na watoto wote wakiwa salama.
Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Amen.
Baada ya hapo tukaja ibadani kwa ajili ya kushukuru. Tukaenda moja kwa moja ofisini kwa Daddy Bella, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya uzao salama na watoto wako salama. Mwezi wa 7 kwenye ibada ya partners, mume wangu alikuja kuhudhuria, mimi sikuwepo. Tukapata tena unabii. Daddy Bella akamwambia mume wangu kwamba mke wako yuko wapi? Akasema yuko nyumbani. Akasema mje Jumatatu ofisini. Tulipoenda akatuambia anaona roho ya mauti kwa watoto. Akatupangia ratiba ya maombi kila Jumatatu na kufunga. Mume wangu ndo alikuwa anafunga kwa sababu nilikuwa nanyonyesha. Kiukweli nilianza kupata hofu. Ilikuwa mtoto hata akipata mafua naanza kuogopa. Lakini baada ya hapo nikaanza kuendelea kupata ujasiri maombi yalivyokuwa yanaendelea. Na ilikuwa ni mwezi wa 7 tukamaliza session ya maombi. Tunamshukuru Mungu, watoto wetu ni wazima kama mnavyowaona.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo tukasema kwa siku ya leo tuje kusema huu ushuhuda, naamini kuna watu utawajenga.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu.
Amina.
Amen. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwatunza.